Masista watawa watatu wa kanisa Katoliki wavamiwa na kufanyiwa vibaya. Hakika hili linaumiza na kusikitisha, kwani ukatili umetoka kwa jamii na sasa watu wabaya wanafikia kuufanya mpaka kwa watumishi wa Mungu bila kujali au kuingiwa na hofu. Mtazamaji wangu ambaye bado hujajiunga nasi, nikukumbushe kujiunga nasi sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Jiunge sasa kwa kusubscribe. Bonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Tunapoongelea ukatili, ni lile jambo lolote baya lisilowapendeza wanadamu linapomkuta au anapofanyiwa mtu fulani. Mara kadhaa tumesikia na kuona ukatili ukitokea na kutendeka kwenye jamii na maeneo ya kadhaa, lakini sasa tumefika mbali zaidi tunapoona ukatili unatendeka mpaka kwa viongozi wa dini. Ikiwa huko nyuma tulikuwa tukiona viongozi wa dini wanaheshimiwa na kuogopeka pia. Unalipokeaje unaposikia watawa wa kanisa Katoliki wamevamiwa ghafla, wakaporwa pesa, mali, laptop na vitu vingine, lakini pia wakapigwa na kuchomwa bisibisi? Hakika haipendezi. Taarifa kamili ni kwamba jeshi la polisi mkoani Pwani limewakamata watu 9 akiwemo mwanamke mmoja kati ya watuhumiwa 12 wanaodaiwa kuwavamia na kuwajeruhi watawa watatu wa kanisa Katoliki katika makazi yao. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa amesema Juni 4, 2021 kuwa watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa huku wenzao wengine watatu wakiendelea kutafutwa. Wankyo amesema watuhumiwa hao Mei 31 usiku wakiwa na marungu, bisibisi na silaha zingine walivamia nyumba wanaoishi watawa, wakavunja milango kisha wakawajeruhi watawa watatu na kupora mali na fedha. Inadaiwa kuwa mbali na kuwajeruhi, walipora mali kadhaa zikiwemo fedha shilingi milioni 2.5, kompyuta mpakato 2, laptop, simu 2 janja smartphone, kikombe maalum cha ibada, ciborium chenye ekaristi, nguo na viatu mbalimbali. Katika tukio hilo, vibaka hao walipambana na watawa hao na kuwajeruhi huku mmoja akichomwa na bisibisi usoni. Kamanda ameweka wazi kuwa watawa hao wameshapatiwa matibabu na wanaendelea vizuri.
Katika eneo la Ngoiga, kitongoji cha Vikuge, kata ya Soga, katika wilaya ya kipolisi ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Hapo Ngoiga Vikuge kuna hosteli ya masista wa kanisa la Roman Catholic, walikuwa wakiishi pale watatu. Tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu majira saa 7 usiku, watu wasiofahamika wanaokadiriwa kuwa 12, kati yao wakiwemo mwanamke mmoja, waliingia pale katika hosteli hiyo ya Roman Catholic iliyoko katika eneo la Ngoiga Vikuge, wakavunja milango na kufanya uhalifu, ambapo pia waliiba kutoka katika makazi yao ya masista kompyuta mpakato 2, simu 2 smartphone na moja simu janja aina ya Nokia. Pia wakavunja kifaa cha kuhifadhia vifaa vya ibada, hicho kifaa kinaitwa Ekaristi.
Masista hawa walivamiwa mnamo saa 7 usiku na waliingia vijana. Kwa kadri ya mazungumzo ya awali walikuwa vijana karibu 12, na kati yao mmoja alikuwa msichana ambaye alikuwa anawaelekeza wapi pa kuingia na wapi pa kufungua. Tukio lilifanyika kweli, milango ilivunjwa, mlango wa mbele ulivunjwa kwa kutumia tofali na mlango wa kati nao ulisukumwa. Na basi katika vyumba vile walikuwepo masista watatu, walibomoa kila chumba, na sista moja alikuwa analeta resistance kidogo, alikuwa anataka kuzuia, alichomwa na kitu chenye ncha kali hapa jichoni. Kidonda chake kilikuwa kikubwa ambacho kilitoa damu nyingi sana. Lakini walichukua vitu vya thamani vichache. Lakini kitu ambacho hakikuwa kizuri, waliingia katika kanisa ambao masista wanasali, ambapo kama siku nne zilizopita padri alifanya misa na kuachia Ekaristi Takatifu. Na sisi Wakristo wa kanisa Katoliki tunafahamu tunaposema Ekaristi Takatifu ni kitu cha thamani sana. Walivunja ile tabernakulo, wakaitupa chini na wakachukua kikombe kile kinachoitwa ciborium pamoja na Ekaristi wakaondoka nayo. Kwa hiyo niombe tu watu wafanye kazi, vijana wetu tufanye kazi, fursa zipo ili tujipatie kipato ambacho kina baraka katika mikono ya Mungu na kina baraka hata katika uso wa binadamu.
Hicho ndicho kilichotokea mtazamaji wangu, na mimi ni kazi yangu kukusogezea wewe hapa. Niache comment yako hapo chini kwa lolote juu ya hilo. Mimi ni Princess QL 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.